Machovu huyu namna gani huyo, eh? 2014 hotuba, hotuba. 2015 ripoti rasmi, ripoti rasmi. 2016 ripoti rasmi. Unaona swali linaweza rudiwa, chochote kinawezekana. Tukiwa Alliance sasa hiyo 2015 2016. 2016 nakumbuka hatukufunza ripoti rasmi. Lakini vizuri tulikuwa tumefunza kidato cha pili. Uzuri tu walikuwa wamesoma huko nyuma. Na hizi insha tukupitia uende uangalie miundo na ufanye mazoezi. Sasa manake probability, uwezekano wa insha kutoka kwa hizi katika mtihani ni mkubwa sana. Tumekuwa na visa vingi maswali kurudiwa. 2017 barua kwa mhariri, barua kwa mhariri. 18 kumbukumbu, kumbukumbu. 19, 19 hotuba, hotuba. 20 ripoti rasmi. 21 barua ya kirafiki, si ya mapenzi, barua ya kirafiki. Kuna jamaa aliwahi tuma barua kwa hii shule tukiwa high school, na principal akaletea wa principal. Kitambo hapo anaitwa principal, alikuwa anaitwa head teacher. Akasoma kwenye gwaride. Kilichompata kilikuwa kibaya sana huyo jamaa. 2022 mahojiano, na swali la pili ilikuwa ni barua ya kirafiki. Swali la kwanza na la pili huwa ni maswala ibuka. Kuna uhalisia, hakuna ati sasa ati ni kubuni tu kubuni. Hoja zinajulikana, mambo haya yanajulikana. Sasa fanya mazoezi ya kina. Kama ni vizuri upitie maswali wewe na mwenzako na uangalie majibu, yatakuja kusaidia pakubwa sana. Sasa fanya mazoezi ya kina, soma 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 soma. Namna wengi walikuwa wanajieleza hapa hivi, mwalimu atakuja kuambia hamjasoma vya kutosha, mnaegemea miongozo, miongozo. Ndio majibu mengine hapa ya kishahala bahala yanajitokeza tu hapo hivi. Ndio kusema mtu ni msomi. Ni sifa gani hiyo? Nashangaa, eh? Ati mtu mkatili. Soma, soma, soma. Umesoma mara ngapi? Bembea Maisha. Mara tatu. Ukienda Luguru, mwalimu atakwambia Bwana Sanyi, sio chini ya mara 10. Ikiwezekana mara 21 na zaidi. Usiegemee miongozo, ndio utakuwa na hoja. Tuangalie karatasi ya pili haraka haraka tu, karatasi ya pili, karatasi ya pili. Na ikiwezekana katika mitihani yote tumia kalamu ya nili au samawati ya bluu. Naomba tafadhali, kalamu ya samawati, sio Kiswahili pekee, hii inaonekana vizuri. Mitihani hii saa zingine itakwambia bwana hukumu pia mtahini na mzoefu sana wa karatasi ya tatu. Kusahihishwa kuanzia saa 10 asubuhi hadi saa zingine saa 6 usiku. Na hata waliosahihisha mwaka uliopita hawajalipwa mpaka saa hizi. Walimu watalipwa mbinguni, si ndio? Panga kazi yako vizuri. Ukitumia kalamu ya bluu inaonekana vizuri kama ni usiku, hata kama ni saa 5. Lakini mtu kama mimi, ikiwa umetumia kalamu nyeusi, mwenye macho ya bundi kama hii, sitaona chochote. Tumia kalamu ya bluu na itakusaidia. Karatasi ya pili huwa na sehemu nne. Kwa haraka haraka tu kuna ufahamu, ufupisho, sarufi, isimu jamii, isimu jamii, isimu jamii, isimu jamii, Isimu jamii. Kwanza, epuka kutumia alama zifuatazo. Epuka kutumia alama zifuatazo. Nambari ya kwanza, kistari kifupi. Wengi mnapenda mkianza anza mnaweka ile dash, si ndio? Hilo kosa bwana. Bwana Chrisantus atakwambia ni kosa. Tusoma naye hapa hivi katika shule ya upili. Kosa, kosa. Ukianza tu hapo hivyo alama zinaanza kuyeyuka. Pili, kinyota. Usitumie kinyota, kitone na mshale. Majibu yako unaweza tumia nambari za Kirumi. Epuka kutumia hizo alama tafadhali. Na ukianza jawabu lako, kila jawabu lianza kwa herufi kubwa. Ukimaliza weke nini? Yale makosa madogo madogo ndio yanafanya unapoteza alama nyingi sana. Kwa makini sana, eh? Wengi wameandika E hawatoneshi, J ile J hawatoneshi. Utapoteza alama ngapi? Nyingi sana. Tuangalie isimu jamii kwanza. Isimu jamii ukiangalia vizuri, kuna sehemu tatu ambazo utainiwa katika mitihani. Isimu jamii. Sehemu ya kwanza, sajili. Sajili 80% ya maswali sajili. Watu wanaweza andika mbele 206, andika 206, 208, 2010, 2013, 2014, 2015, 2017, 2018, 2019, 2020, 2021 na 2022. Elewa namna ya kujibu maswali ya sajili. Kuna maswali ya aina mbili, unaweza kuwa na swali la moja kwa moja au la dondoo. Ikiwa ni dondoo, utoe sifa za sajili hapo hivyo na mfano mmoja hapo hivyo. Kwa hivyo zingatia yafuatayo unapoelezea sifa za sajili yoyote. Kwanza ni aina ya lugha. Aina ya lugha ni legevu au sanifu. Legevu au sanifu. Pili, aina ya sentensi, ndefu au fupi. Unajua sajili rasmi nyingi huwa na sentensi ndefu ili kutoa maelezo kikamilifu, si ndio? Inayofuata, hali ya mazungumzo ni yapi? Hali ya mazungumzo, hali ya mazungumzo kwa mfano ya upole. Uangalie pia kama kuna kuchanganya nini, angalia kuchanganya ndimi, uhaba wa msamiati ama kujua lugha zaidi ya moja, unatoa sifa na kwa nini. Kisha kama kuna takriri ama uradidi, utohozi kama upo pia uweze kuangalia utohozi, viziada lugha kama vipo pia, ama lugha ya ishara, na hali ya kukatizana kalima na kauli nyingi nyingi, si zote utapata yanatokeza hapo hivyo. Cheza cheza tu na maneno, angalia katika dondoo. Kama ni dondoo wamekuuliza hii ni sajili aina gani, usiseme tu ni sajili. Ukianza kwanza sajili mahali kwanza, na kama hakuna mahali ndio ueleze wahusika. Sajili ya mahakamani, sio sajili ya mahakimu, Tumesikizana? Unaanza na mahali kwanza. Ukikosa sana mahali ndio sasa labda uanze kwingine hivyo. Mahali. Na kusema hivyo kama ni dondoo, utoe mfano. Sio kama mwenzetu mna mmoja hapa alikuwa sasa hata nyinyi mnajua tu hivyo, eh? Haihitaji hivyo hivyo. Lazima ujieleze kiufupi kutoka kwenye kitabu. Ati mnajua tu Daktari Ridhaa alisoma. Si mnajua alisoma? Na ni msomi. Kwanza umetoa hoja nyembamba, kisha unasema mnajua alisoma. Kuwa makini sana. Hizi nyakati za mwisho hamna zuzu miongoni mwenu. Na siku hizi hata kwenda katika chuo kikuu ni rahisi sana. Na wanafunzi wengi hata mimi nawaambia, mnafanya una masomo mangapi? 7, 8. Andika E3, andika tu mahali E3, A3 na C plus 1. Si hapo ni university material. E3 ni 1 1 1, si ndio? Alafu ongeza 36 inakuwa 39. Ongeza 7 hiyo ni C plus, ndio? Ama tuseme tu B plus 3, andika B plus 3 na dauti 3 pia, D D D D. Nyakati zetu walikuwa wanakata hata mtu umepata B plus lakini huendi bwana. Nimesema kuna sehemu tatu ambapo unatakana kama mwanafunzi ujiandae vizuri. Sajili kwanza, sajili. Na sajili tunaweza kuwa na mchanganyiko, tunaweza kuwa na sentensi ndefu na pia tukakuwa na sentensi fupi. Tunaweza tumia lugha sanifu na pia tukatumia lugha legevu kama wanasiasa, si ndio? Usiseme kwamba kama kuna sajili mahakamani kuna lugha ya upole kwa yule ambaye ameshtakiwa, lakini kuna lugha ya amri kwa hakimu, si ndio? Kwa hivyo vipengee tofauti vinaweza jitokeza katika sajili moja. Bora utoe mfano moja tu. Ingine hapo penye tusahau kwa sifa za sajili, angalia kama kuna msamiati maalum wa sajili husika, msamiati maalum wa sajili husika. Tunataka hizo alama 10 katika isimu jamii upite nazo zote, si ndio? Alafu ya pili ni kaida za lugha, kaida za lugha, kaida za lugha. Mbele waandike 207, 2012 na 2016. 207, 2012 ndio mlikuwa mnazaliwa, na 2016. Ni vizuri kuelewa kaida mbalimbali za lugha na kueleza vizuri. Wakati mwingine wanakupa hizo kaida, wamekupa kama ni tatu, lazima kila kaida, haimaanishi kwamba kama wamekupatia ni tatu atakuwa na alama tatu tatu. Kuna kaida ambayo kuna, ukiona na hoja nyingi andika namna katika vitabu vya fasihi. Wamekwambia eleza namna maudhui ya elimu yamejitokeza katika hadithi tatu. Wamekwambia labda katika Fadhila za Punda, Msiba wa Kujitakia na hadithi nyingine, eh? Kama 70 hapo hivyo. Ukiona kuna hadithi fulani ina hoja nyingi sana, andika hizo hoja zote. Lakini usiache hadithi yote nje. Ushughulikie zote. Pale ambapo una hoja nyingi, uandike nyingi. Sasa kama kaida, katika kaida unaona kaida fulani ina hoja nyingi, andika hizo hoja zote. Ujie za lugha, kwa hivyo muende mjadiliane, mjue hizo kaida zote, na pia mpitie maswali ya awali ya KCSE na majibu ambayo yalitolewa. Hakuna siri ati ukienda Kamusinga, tukiona karatasi ya Kamusinga ati ndio maswali itakuja KCSE ama hata Alliance. Namna ya kudurusu ndio huwa tofauti. Hao walimu wote, kuna walimu hapa wazuri sana kutuliko sisi. Tumesoma vyuo vimoja. Na hata mitihani walikuwa wanatushinda. Sasa namna unavyojiandaa, na hata Bwana Sanya atakwambia hao walimu katika shule ndogo hufanya kazi nyingi sana kuliko shule za hizo kubwa kubwa. Unaona ati katika mabano Kiswahili. Nimesema kuna sehemu tatu ambazo huulizwa. Ya kwanza ni sajili, pili ni kaida za lugha, na tatu ni lugha au Kiswahili. Chini ya Kiswahili hapo lugha, katika mabano weka Kiswahili. Unaweza angalia umuhimu wa Kiswahili, umuhimu wa Kiswahili, umuhimu wa Kiswahili kama 209 wanakuuliza umuhimu wa Kiswahili katika kiwango cha kitaifa na kimataifa. Kitaifa, taifa la Kenya inatumika vipi? Si hata shuleni inatumika? Katika vyombo vya habari inatumika? Unasema hapa namna gani? Katika michezo, vyombo vya habari inatumika, katika siasa inatumika, kuleta umoja inatumika. Kiwango cha kimataifa. Usiangalie Europa pekee. Kimataifa hata Uganda tu Kiswahili kinatumikaje? Si hata biashara, vyombo vya habari siko hivyo tu. Funguka kimawazo na ujieleze. Tumia akili. Ukitumia akili haishi. Sasa kidogo tu hivyo utajipata uko juu, uko juu. Changamoto zinazokumba Kiswahili, changamoto zinazokumba Kiswahili hasa shuleni. Kila changamoto huwa na nini? Suluhisho na suluhisho. Na katika maswali ya changamoto pia, katika insha, swali kama na changamoto, hakikisha kwamba unatoa nini? Suluhu. Natumai umeambiwa, si ndio? Suluhu. Unatoa suluhu, hakuna kueleza. Unatoa tu suluhu tu, unapendekeza nini? Bure usipotoa suluhu kama hata ni ripoti, they mark out of 10. Lakini ukitoa tu suluhu moja, hizi siku hizi wengi sana, wengi sana unapata alama nyingi katika sehemu ya ufahamu na ufupisho. Wale ambao wanaelewa ufahamu. Hata ukienda nyumbani, kama uko na mwanafunzi wako katika darasa la 8, ujue kwamba alama ambazo huwa kwa maswali ya ufahamu kuanzia namba 31 mpaka 50 huwa na alama nyingi kuliko yale maswali ya 1 hadi 15 ya kujaza mapengo kisha sarufi hapo hivyo. Unaona mtihani ukimaliza mwalimu anasahisha, anapata mwanafunzi amepata alama nyingi, KCPE result ikikuja ni tofauti. Alama za ufahamu katika KCPE swali la 31 hadi 40 na 41 hadi huwa ni nyingi. 45 marks out of 60 inatoka kwa ufahamu. Ufahamu, kusoma, kuelewa, kumaizi, kumanya. Unasoma angalau mara tatu, si ndio? Ya pili ukitazama maswali, ya tatu majibu yote yatoke kwenye ufahamu. Ufupisho, ufupisho kuna sehemu nne. Roman 1 kifungu, kifungu, maswali, ya pili maswali, tatu matayarisho, matayarisho, na nne nakala safi ya makazi yenyewe. Nakala safi. Kama ni kifungu pia soma angalau mara tatu wanangu. Hapo ni free marks. Ukiingia katika chumba cha mtihani, mimi huambia kama siku hizi katika Kiswahili ni kama swali la shairi. Majibu unayapata katika karatasi yenyewe ya mtihani. Soma hicho kifungu vizuri, angalia maswali nimekuelekeza kama ni aya zipi hapo hivyo. Kisha uepuke mifano, tamathali za semi, epuka mifano, tamathali za semi, orodha ya vitu, mifano, tamathali za semi, orodha ya vitu na hata vivumishi pia. Epuka hayo maelezo bwana. Tamathali za semi ni mapambo ya lugha tu. Na ujue kwamba katika ufupisho hoja ni muhimu zaidi kuliko hata ufupi ama wote. Si vizuri kukata. Huwa nashauri hivyo. Kama umeambiwa vingine kukata hiyo sehemu ya matayarisho, wajua muda unaweza zeeka mapema, haitasahihishwa. Kwa hivyo andika kisha uweze kuunganisha katika nakala safi kwa aya moja, lakini ujue kwamba hoja huwa ni muhimu zaidi katika sehemu ya ufupisho. Tumesikizana? Alafu andike idadi ya maneno katika mabano, na usiandike kichwa katika hiyo sehemu yako ya ufupisho, kisha mwisho katika sehemu ya sarufi. Labda tutataja tu haraka tu sehemu na hizi ambazo mambo mengi nimesoma kuanzia darasa la 6.
Kidato cha kwanza na cha pili. Uhakikishe kwamba umepitia sarufi. Kwanza anza na vipashio vya lugha, vipashio vya lugha, mambo na sauti, silabi, neno na tendensi. Pili, kiimbo na shada, kiimbo na shada. Mzizi si sehemu ya viambishi. Sasa mofimu, lakini tuonyeshe ni aina gani, kama nafsi, wakati, hivyo. Kama ni ora, jeshi, tamati, uonyeshe hivyo. Sasa vizuri kuandika ngeli zote kwa herufi kubwa, na saa zingine wanakuuliza neno fulani inapatikana katika ngeli gani. Kwa hivyo inakuwa na ujue miundo mbalimbali pia ya ngeli. Inayofuata ni nyakati na hali, nyakati na hali, nyakati na hali, uakifishaji, uakifishaji, alama mbalimbali za kuakifisha, ukanushaji, uyakinishaji, vinyume. Nasema kinyume cha mvulana inakuwa ni msichana. Msichana akisimama akiketi anabadilika kuwa mwanaume. Kinyume cha Mungu ni shetani. Vitate, visawe na vitawe. Vitate, naangalia tu vile inamalizika. Vitate, utata, visawe, matawi. Hapana, haya ni majani. Nako tu zile okota hayo matawi. Haya ni majani. Tawi ni branch, maana zaidi ya moja. Inayofuata ni uchanganuzi wa virai na vishazi, virai na vishazi, viambishi maalum, viambishi maalum. Ongeza kwa inabadilika na kuwa nini? Ndio ukiona nomino imefuatana, kama ni kitono imefuatana na kivumishi unaweka pamoja. Nanjala alimbebea kusaidia, kusaidia na sehemu nyinginezo. Hakikisha hizo sehemu zote kawa umezipitia, na namna pia ya kuweza kueleza maana. Wanaweza kuuliza tu maana ya shada ni nini, maana ya kimbo ni nini, maana ya sentensi ambatano ni nini. Naona kimbo anasema ama maana ya sentensi sahili ni nini, alafu unasema sentensi sahili ni sentensi ambayo ina kitenzi kimoja pekee. Ni ukweli kweli? Sasa maana full wanafanya masomo yote, pitia maswali mengi sana majibu katika masomo yote na utaona mabadiliko. Hakuna siri, hakuna siri. Mimi nilikuwa nafikiria hata kiona hata tukiwa high school tukipata karatasi ambayo umesoma, na kisha pia ujiepushe na mambo mawi, ujiepushe tafadhali. Wasaa kama huu, hasa wasichana sana, kuwa na misimamo, jiheshimu na utazame mbele na mbali, na bila shaka mambo yatakuwa mazuri. Kuna muda unasi, labda tu mwisho tu Mwalimu Sanya atakuja kuzingatia haya mambo saba, alafu ataelezea, na kuna makosa ambayo mengi mmekuwa mkiyafanya hapa hivi. Soma ukitaka kuelewa vizuri kiundani hadithi yoyote, ploti au mtiririko. Nambari ya pili, mandhari na umuhimu wake. Tatu, ufaafu wa anwani, ufaafu wa anwani. Maudhui, dhamira ya mwandishi, dhamira ya mwandishi, dhamira ya mwandishi. Wahusika, kisha wahusika mbele waandike sifa na umuhimu, sifa na umuhimu. Wanangu, kama ni bembea maisha, kila wiki vile tumezalia na majuma ngapi kabla mfanye mtihani, usome angalau mara moja. Usione kusoma mara moja tu ati umeelewa. Hizo hadithi katika mapambazuko macheo inawezekana. Usije ukadanganyika ati swali la kwanza itakuwa hivi. Mwaka uliopita yalitendeka yale ambayo hayakutarajiwa. Bwana Hukumu atakwambia. Chozi la Heri walikuwa wameleta mwaka 2019 Na wao warudii, wakileta riwaya inakuwa hivyo. Wanafunzi wachache sana, wageni rasmi wakiongozwa na Bwana Sanya. Najua kuna wadiri wa mbalimbali wa idara ya Kiswahili katika shule mbalimbali, wanafunzi, assalamu alaikum. Mimi ni mzalendo Tomkim Barasa, Seneta, namna alivyosema Bwana Okumu, mwalimu, mwandishi, mshauri nasaha, Mkenya, Mkristo. Nimeoa na mke mmoja ambaye pia ni mwalimu na watoto wawili ambao wanajulikana, na najua ni hao tu pekee ambao ninao. Na bila alivyosema ya kujishughulisha na masuala mbalimbali, masuala tilatila, kando na walimu kama vipindi redioni. Ikiwa unasikiza Radio Citizen kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa, kuna kitengo asubuhi katika Jambo Kenya kinaitwa Msamiati wa Siku, ambao huwa unasomwa na rafiki yangu kaka Vincent Atea au Melody. Mimi nilikuja na kile kitengo mwaka 2018 na kimeshika sana. Tunafunza Wakenya wanafunzi lugha ashrafu ya Kiswahili, pia na mijadala mingi sana hasa katika Jambo Kenya Changamuka, tukiwa na kina Tina Jumamosi, hasa ushauri kwa wanafunzi wakiwa shuleni na hata kozi mbalimbali. Kwa mfano wale ambao walimaliza mwaka uliopita, tumekuwa katika studio na Sule pia natumai mmesikia kipindi cha maswali kwa wanafunzi almaarufu Chemsha Bongo. Awali tulianzia Radio Citizen, tulikuwa na kipindi kinaitwa Bahari ya Elimu, kilianza mwaka wa 2005, natumai mko amesaliwa. Kisha tukaelekea Radio Maisha, Nuru ya Lugha, na kwa sasa Radio 47 Bahari ya Elimu, tukiwa na rafiki yangu wa muda mrefu Hassan Mwana wa Ali. Ilifaa tuje naye lakini akashikika kidogo, lakini siku moja tutahakikisha kwamba tumefika katika shule zenu mbalimbali na katika pia runinga mbalimbali maswala ya elimu, na hata ile siku ambapo watatangaza mtihani wenu wa KCSE kabla ya tarehe 18 Disemba, utazame Citizen TV uone nani atakuwa studioni wakiweza kuchanganua. Na nataka kuwapongeza kwa kuweza kuwa wavumilivu na kuhakikisha nasikia sifa za chiriku mahali fulani, kuwapongeza kwa kuvumilia na kufika kidato cha nne. Na nataka kuwaomba hata kama ulianza vibaya, uhakikishe kwamba umemaliza vizuri, na kama ulianza vizuri, uhakikishe kwamba umemaliza vizuri zaidi. Kuna uwezo katika ugumu. Jiamini siku zote na ujue kwamba una 100% ya ufanisi wako, na ujue kwamba somo la Kiswahili kama ilivyo somo la Kiingereza ni muhimu sana katika uteuzi wa kozi mbalimbali. Usije ukalidharau na kuweza kusema kwamba mimi nalonga natumia lugha ya Kiswahili, kwa hivyo sitakuwa na durusu. Wengi wamefanya makosa hapa, takriban 98%. Kwanza kwa utangulizi, ukija hapa hivi kila mmoja anasema majina yangu ni majina, unasema jina langu ni, hata yakiwa 10 useme jina langu ni Tomkim Barasa Wanga Matue Puhu Wakoli, hivyo. My name is not my names are. Tumesikizana? Na haya ndio makosa yamezoeleka sana katika jamii. Wajua, hata katika uandishi wa insha kuna insha aina ya hotuba ambayo imeletwa miaka mingi sana, 2005 imeletwa, 2009 imeletwa, 2014 imeletwa, 2019 imeletwa, na huwezi jua mwaka huu nini kitaletwa. Kwa hiyo ukisema unajitambulisha, ukisema majina yangu ni, tayari umeanza kulemaza lugha ashirafu ya Kiswahili. Na pia matumizi ya ngeli. Ngeli, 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 shida eh? Imekuwa shida sana uwasilishaji hapo hivi. Ndio tunawasilisha vizuri hoja na natumai Bwana Sanya Ambaye ni Galaja katika karatasi ya tatu, akija hapa hivi ataweza kudondoa na kueleza makosa ambayo mlikuwa mnayatoa hapo hivyo, lakini hakikisha tafadhali tumia lugha sanifu. Hata ile alianza kusali pia alitumia lugha ya Sheng. Sheng. Na namna unavyoongea ndivyo pia utakavyoandika katika mitihani. Silence. Chachawizo kule nyuma bwana, tafadhali. Kongamano husaidia sana. Ukija hapa hivi uhakikishe kwamba unapotoka hapa hivi kuna mambo fulani ambayo umejifunza kutokana na kongamano hili ambayo atakuja kukusaidia katika maisha yako. Nataka kupongeza shule ya wasichana ya Chwele, manake dada zangu wawili walisomea hapa hivi kitambo sana. Mmoja aliingia mwaka wa 1990 akatoka 93, ni mwalimu, naibu mwalimu mkuu shule mojawapo kule Tongareni kule, alikuwa anaitwa Kate. Aliniambia alikuwa analala bweni, ilikuwa inaitwa Soita, sijui kama ingalipo. Alafu wa pili pia naye akaingia hapo mwaka wa 1992 akatoka na tano, naye ni muuguzi mahali fulani. Kwa hiyo ni shule nzuri, ni shule nzuri, na hizi shule nyingine zote ni kuweza kufanya vizuri katika mitihani. Mwalimu wako hataki chochote, wewe pata tu A, A hasi, B, manake wengi husema kwamba iwapo unataka mwezi mmoja wa ufanisi, panda uyoga. Iwapo unataka mwaka mmoja wa ufanisi, panda mahindi. Iwapo unataka miaka 10 ya ufanisi, panda miti. Na iwapo unataka miaka zaidi ya 100 ya ufanisi, wekeza katika elimu. Hii ni daraja bora sana ambayo itakusaidia uende kwingi sana. Mimi kama si elimu, kuna vijana kwa nyuma na sifa zao, kama si elimu sidhani hata kama ningewahi fika Nairobi, lakini kwa sababu ya elimu nimezunguka. Ni Mandera tu pekee katika taifa hili la Kenya sijaenda, lakini nje ya nje pia na Kiswahili kinalipa, kinalipa sana, kinalipa. Uweza kukipenda na utilie maanani yale yote ambayo unajuvya na walimu. Pale ambapo huelewi, uliza, uliza wenzako, uliza, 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 kisha baadaye utakuwa bora, hautakuwa baramaki. Kiufupi tu, unapoandika insha, mwanzo zingatia mambo yafuatayo. Insha, nataka kuandika kwa haraka tu. Insha, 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 insha. Unapoandika insha, mwanzo kila insha iwe na kichwa. Hakikisha kila insha iko na kichwa. Sitaongea sana, nataja tu mambo muhimu. Kichwa. Na kama ni insha ya kwanza, swali la kiuamilifu, hakikisha kwamba kichwa kimetaja aina ya insha. Hii ni insha kama vile ripoti rasmi, barua kwa mhariri, tahariri, hotuba, kumbukumbu, mambo kama hayo, memo. Pili, uhakikishe kwamba una maudhui ya kutosha. Maudhui kama ni vizuri, maudhui 8 au zaidi, hasa insha ya kwanza na ya pili. Maudhui, kuwa na maudhui mengi. Urefu wa insha, nambari ya tatu, urefu. Kila insha iwe na maneno 400 au zaidi. Hata wakikuletea tu barua rasmi, wakikuletea memo kama mwaka wa 2013 wanaletea memo, alafu wanafunzi wengi wanaandika tu namna ilivyoandikwa katika vitabu vya kiada. Hakikisha kwamba umerefusha, hata kama ni barua rasmi, hakikisha kwamba umerefusha. Kwa Kiswahili sijawahi ona wakaleta insha mbili katika insha moja namna ilivyo katika Kiingereza. Kiingereza unaweza kuambia waandike barua rasmi kisha uambatanishe na tawasifu kazi, lakini kwa Kiswahili halijawahi tokea, labda mitihani ya mwigo tu hivi, lakini ile ya kitaifa insha moja tu, insha moja. Ukipewa kama ni memo, hakikisha kwamba umerefusha vizuri. Useme kwamba hii ni barua rasmi. Tafuta maneno kama ni ulisomea wapi, kuanzia chekechea, shule ya upili, shule chuo kikuu.
Masuala kama hayo na itakusaidia. Jizoeshe kuandika insha nyingi. Nimefunza shule kadhaa. Kwa sasa ni mwalimu katika shule ya upili ya kitaifa ya Nakuru, naibu mwalimu mkuu. Kisha nilitoka Alliance High School ambapo nilifunza kwa miaka 7, na pia nilikuwa Friends School Kamusinga. Friends School Kamusinga tuko kwa 2010. 2010 ulikuwa wapi? Kisha pia nilikuwa Moi High School Kabarak. Shule nzuri pia hapo hivyo. Jizoeshe kuandika insha kila wakati, hata kama mwalimu hata sahisha, andika alafu umpe mwenzako aweze kuitumia. Maudhui yawe mengi, urefu wa kutosha, msamiati ambao umekomaa, msamiati ambao umekomaa na unalandana na mada ambayo unaishughulikia. Msamiati uliokomaa. Na jambo jingine pia, uepuke makosa ya sarufi na hijai. Epuka makosa ya sarufi na hijai. Na swali la pili likiwa na pande mbili, swali la pili likiwa na pande mbili, hakikisha angalau hoja moja ina upande huo. Wakisema kwamba serikali za ugatuzi zimeleta manufaa mengi kuliko hasara, jadili. Na wewe unaozungumzia tu, jua kwamba umezingatia sehemu mbili. Kila methali huwa na sehemu mbili. Wakisema kwamba haraka haraka haina, na wewe umeandika haraka haraka tu pekee, huko mwisho haudhihirishi kuonyesha kwamba haina baraka. Mambo kama hayo. Wajua insha tatu na ya nne huwa ni za ubunifu. Hakikisha kwamba ubunifu wako ni wa hali ya juu na umeladhisha, umetumia tamathali za semi tofauti tofauti, na hiyo itakusaidia. Kisha ujiepushe na kutumia tarakimu katika mwili wa insha. Na maadili pia, maadili uweze kuyazingatia. Nafsi na wakati, nafsi na wakati. Ukwambia uandike wasifu, na wewe unatumia wasifu ni maelezo juu ya mtu mwingine, si ndio? Alafu unatumia ni nafsi ya kwanza katika umoja, wewe unaandika tawasifu. Hapo unajua mambo yatakuwa yanakwendea jojo kidogo. Kwa hivyo soma swali vizuri. Swali ni sehemu ya mtihani na unafanya insha mbili pekee. Ufanye mazoezi ya kina, na ni vizuri kwa wanafunzi kuweza kuangalia insha za awali. Kwa haraka haraka tutaandika 206, hilo swala lazima, alafu na uhakikishe umepitia tafadhali. Bila shaka utavuna vizuri. 206 ripoti rasmi, ripoti rasmi, ripoti rasmi. 207 barua kwa mhariri, barua kwa mhariri. 208 tahariri, tahariri. 209 hotuba. 2010 wasifu. Ukisoma.